إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. يا أحبة، بعد ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuamsha salama. Kuna watu walilala wakiwa salama lakini hawakuamka salama. Kwa hakika kuamshwa salama hii ni neema, na kwa neema hiyo tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kukaa katika kikao hiki cha kheri. Lengo na shabaha ni kujifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na maneno ya dini kwa ujumla. Vikao kama hivi huwa havipendwi na nafsi, lakini pia huwa havipendwi na shaitani. Muislamu anapoibana na kuilazimisha nafsi yake ikabaki katika vikao vya kheri kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika vikao kama hivi kuna kheri kwa hakika, utajifunza vitu vingi, lakini pia utapata thawabu na malipo makubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutenga muda wako. Ungeweza kurudi nyumbani ukapumzika, au ungeweza kufanya shughuli zako zingine, lakini ukakaa msikitini kwa lengo la kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema, na vikao kama hivi kwa hakika Muislamu anatakiwa kuilazimisha nafsi yake na kukaa katika vikao kama hivi kwa ajili ya kujifunza mambo yanayohusiana na dini yake. Jana tulianza kusoma masala ambayo yanahusiana na fiqh, na tumeanza kusoma kitabu kinachoitwa Al-Fiqhul Muyassar. Na jana tumeangalia baadhi ya masala, na leo tutaingia al-mas'alatu thalitha, masala ya tatu, nayo ni almau idha khalatathu najasa, maji yakichanganyikana na najisi. Je, maji hayo yanafaa kujitoharishia au hayafai? Almau idha khalatathu najasatun, maji yanapochanganyikana na najisi, Faghayyarat ahada awsafihi thalatha, na hiyo najisi ikabadilisha sifa ya maji, na maji yanakuwa yana sifa tatu. Kwa hiyo najisi inapochanganyikana na maji na maji hayo yakawa yamebadilika kutoka katika ile sifa yake, yakabadilika rihuhu, yakabadilika harufu yake, au taamuhu, au yakabadilika ladha yake, au launuhu, au yakabadilika rangi yake, fahuwa najasun, maji hayo yatakuwa yamenajisika bil ijma'i, kwa makubaliano ya maulama wote. La yajuzu istimaluhu, hayatafaa kuyatumia maji hayo. Fala yarfa'u alhadatha, maji hayo hayatakuwa na uwezo wa kuondosha hadath. Wala yuzilu alkhabatha, na wala maji hayo hayataweza kuondoa uchafu. Sawaun kana kathiran au qalila, ni sawasawa maji hayo yatakuwa ni mengi au ni machache, muda wa kuwa yamebadilika ima rangi yake au yamebadilika ladha yake au yamebadilika au yakawa yamebadilika rangi, ladha au harufu. Ama in khalatathu najasatu, ama maji yanapochanganyikana na najisi, walam tughayyir ahada awsafihi, lakini najisi hiyo haijabadilisha maji moja ya sifa zake, yani maji hayajabadilika rangi au hayajabadilika ladha au hayajabadilika harufu. Fa in kana kathiran, ikiwa maji hayo yatakuwa ni mengi, lam yanjus, hayatonajisika, watahsulu taharatu bihi, na inapatikana tahara kwa kupitia maji hayo, kwa maana maji hayo yanafaa kujitoharishia. Wa amma in kana qalilan, na amma maji yakiwa ni machache, fayanjusu, basi yatanajisika. Wala tahsulu taharatu bihi, na wala haitopatikana tahara kwa kupitia maji hayo, na wala haitofaa kujitoharisha na maji hayo. Wa haddu alma'i alkathir, na kiwango cha maji mengi, ma balagha qullataini, ni maji yaliyofikia qullataini. Unaambiwa maji haya yamefikia qullataini, ni maji ya kisheria yanaitwa ni maji mengi yanapofikia qullataini fa akthara au na zaidi. Walqalilu, na maji machache, maduna dhalika, ni maji yaliyoko chini ya qullataini. Qullataini ni nini jamani? Qullataini ni nini? Tunaposema qullataini, maji yamefikia qullataini na haya hayajafikia qullataini, maana yake tunakusudia nini? Qullataini ha? Ni nini?
Ile ambayo imefika ndoo 12, sijui inaitwa jaba, sijui pipa.
Ni maji yaliyofikia ndoo 12, inaitwa pipa. Ni maji yaliyofikia pipa moja ambayo watu wanasema ni kama debe au ndoo 12, au maulama wanasema ni maji yaliyofikia lita 160. Kulataini ni maji yaliyofikia lita 160. Sawa jamani, hayo ndio yanaitwa qullataini. Ina maana maji ambayo yako chini ya lita 160, yakawa labda 160, 150, maji hayo yanaitwa ni maji machache na hayajafikia qullataini. Kwa hiyo maji yakifikia qullataini na yakaingia najisi, lakini najisi hiyo haijabadilisha sifa ya maji, Maji hayajabadilika rangi, maji hayajabadilika harufu, maji hayajabadilika ile ladha yake, pamoja na kwamba yameingia najisi, muda wa kuwa yamefika kulateni, maji hayo hayanajisiki. Sijui mnanielewa jamani hapo? Lakini maji machache ambayo yako chini ya kulateni yakiingia najisi, hata kama yakawa hayajabadilika rangi, muda wa kuwa hayajafikia kulateni, maji hayo yatakuwa yameharibika, hata kama hayajabadilika rangi au hayajabadilika harufu au hayajabadilika ladha. Muda wa kuwa yako chini ya kulateni, yako chini ya lita 160, maji hayo yatakuwa yamenajisika. Wadalilu ala dhalika hadithu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na ushahidi wa hilo ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhi za Allah ziwe juu yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innal maa, hakika maji, tahurun, ni tahara, la yunajjisuhu shay'un, hayanajisishwi na kitu chochote. Wa hadithu Ibn Umar, na hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha balagha alma'u qullataini, maji yanapofikia qullataini, lam yahmil alkhabatha, huwa hayabebi uchafu, hayachukui uchafu, huwa hayachafuki. Kwa lugha nyepesi, maji yanapofikia qullataini, maji hayo huwa hayaharibiki, maji hayo huwa hayabebi uchafu. Haya ni maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatueleza maji yanapofikia qullataini huwa hayanajisiki, hayachafuki. Na qullataini tumesema ni kiasi gani jamani? Lita ngapi? 160. Almas'alatu ar-rabi'a, mas'ala ya nne, alma'u idha khalatahu tahirun, maji yanapochanganyikana na kitu ambacho ni tahara, hukumu yake ni nini? Yani maji lakini yamechanganyikana na kitu, na kitu hicho ni kitu tahara, sio najisi. Hukumu ya maji hayo ni nini? Asema almau idha khalatathu madatun tahiratun, maji yanapochanganyikana na kitu ambacho ni tahara, ka awraqil ashjari, kama vile majani ya miti, au sabun, au yakachanganyikana na sabuni ya kuogea, awil ushnani, au maji yakachanganyikana na sabuni ya kuoshea mikono, au sidiri, au maji yakachanganyikana na mkunazi, au ghairi dhalika, au maji yakachanganyikana na kitu kingine, minal mawadi tahira, miongoni mwa vitu ambavyo ni tahara, walam yaghlub dhalika almukhalita alayhi, na kile kilichochanganyikana na maji hakijayazidi maji. Yani maji yamechanganyikana na kitu ambacho ni tahara, lakini kitu hicho kilichoingia katika maji ambayo ni yawezekana yakawa ni machache, lakini hakijabadilisha ile sifa ya maji. Fasahihu, kauli iliyokuwa sahihi, kauli yenye nguvu, annahu tahurun, maji hayo ni tahara, yajuzu at-tatahhuru bihi min alhadath wa najasati, inafaa kujitoharisha kwa maji hayo kutokana na hadathi na kutokana na najisi. Kiufupi ni kwamba nataka kukueleza ya kwamba ikiwa maji yatachanganyikana na kitu ambacho si najisi, kitu tohara, lakini kitu hicho kikawa kimeingia kidogo, sio kingi, kimeingia lakini haijabadilika ile sifa ya maji, Na tumesema sifa, tukisema sifa ya maji tunakusudia maji hayajabadilika rangi, hayajabadilika harufu, hayajabadilika ladha. Hii ndio sifa ya maji. Ladha yake iko vile vile, rangi ya maji iko vile vile, harufu ya maji iko vile vile, haijabadilika. Sabuni imeingia tu kidogo, maji hayo hayana shida. Unaweza kuyatumia kuoga, unaweza ukayatumia kutawadha. Hata wakati mwingine unapokuwa unaoga, yawezekana sabuni ambayo ulikuwa umeiweka ikadumbukia kidogo wakati unaoga, maji yale ya sabuni yakadumbukia kidogo katika chombo chako cha kuogea. Usije ukasema maji haya yameshaharibika, kwa unaenda kuyamwaga naanza moja. Sabuni ni kitu tohara, hakina shida. Muda wa kuwa itakuwa imeingia kidogo na wala haijabadilisha ile sifa ya maji, maji yako yatakuwa ni tohara, yanafaa kuendelea kujitoharisha na yanafaa hata kuyatawadhia vile vile. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala qala, kwa sababu Allah amesema, wa in kuntum marda, na ikiwa mtakuwa ni wagonjwa, au ala safarin, au mkawa safarini, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au akaja mmoja wenu kutoka chooni amejisaidia, au lamastumun nisaa, au mmewagusa wanawake. Kuwagusa wanawake sio kuwagusa kwa mkono, ni kuwagusa kivingine. Falam tajidu ma'an, lakini mkawa hamkupata maji. Fatayammamu sa'idan tayyiba, ukusudieni mchanga ambao ni msafi, mchanga mzuri. Famsahu biwujuhikum, pakaeni kwa mchanga huo nyuso zenu. Wa aidikum, na pakaeni kwa mchanga huo mikono yenu. Sheikh anasema falafdhul ma fil ayati nakra, tamko la maji katika aya hii ni nakra. Matamshi kwa lugha ya Kiarabu, tamshi linaweza likaja likawa ni nakra. Nakra ni tamshi ambalo halina alifu na lamu. Sijui mnanielewa? Katika lugha ya Kiarabu nakra ni tamko ambalo linakuja halina alifu na lamu, na likiwa lina alifu na lamu linaitwa maarifa. Ni mambo ya kilugha. Kwa hiyo nasema katika aya hii tamko la maji limekuja ni nakra fi siyaqi nafyi, limekuja ni nakra, limekuja ni nakra na wala si maarifa. Na tamko linapokuja kwa nakra halina alifu na lamu, fayaumu kullu ma'in, basi inakusudiwa maji yote. Tamko hilo linayaenea maji yote. La farqa baina alma'i alkhalis, hakuna tofauti kati ya maji masafi wal makhluti, na maji yaliyochanganyikana na kitu kingine. Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ikiwa mtu atakuwa ni mgonjwa hawezi kuyatumia maji, au ala safarin, au akawa safarini, au akaja ametoka kujisaidia, au akawa amegusana na mke wake na akawa hakupata maji, anachotakiwa kufanya hapa ni kufanya nini? Ni kutayamam. Mtu amekosa maji, unatakiwa kuswali, unatakiwa kufanyaje sasa hapo? Kutayamam. Na nani anaweza akanieleza namna ya kutayamam? Akanionyesha kutayamam, unatayamamu vipi unapokuwa umeyakosa maji, umeshindwa kutawadha, au ulikuwa na uwajibu wa kuoga maji hakuna, unatakiwa kutayamam. Sasa nani anaweza akanionyesha sifa au namna ya kutayamam pale mtu anapokuwa hana udhu, au kutayamam pale mtu anapokuwa anahitajika kuoga? Naam, hebu nionyeshe namna ya kutayamam bwana. Unapokuwa unahitaji kutawadha, hauna udhu, unafanyaje?
Tafuta mchanga uliotohara.
Unatafuta mchanga ulio tahara.
Unapiga hivi, unanyanyuka, unakung'uta kidogo,
Unapiga na mkono na mkupunguza lile vumbi lipungue usije ukajichafua sana.
unapaka uso, mkono.
Unapaka uso na mkono. Haya, mtu anatakiwa anahitaji kuoga. Maji hakuna, amepata ulazima wa kuoga lakini maji hakuna, anatakiwa swali. Kwa hiyo huyu anatakiwa tayamam. Atatayamam vipi? Atajigaragaza kwenye mchanga ili mchanga uenee mwili wote, au atafanyaje? Hii nitawauliza wazee sasa. Utafanyaje sasa hapo? Utajigaragaza au utafanyaje? Wazee, utafanyaje hapo bwana? Mimi nawauliza nyinyi wazee. Haya, kwa hiyo tuwaulize vijana ambao wanasoma madrasa. Vijana, atafanyaje sasa mtu anatakiwa kuoga lakini amekosa maji au hawezi, maji yapo lakini hawezi kuyatumia kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, akioga inaweza ikatokea shida. Atafanyaje huyu? Naam kijana.
Atachukua ule mchanga tohara, atapiga muda vumbi hapa, ataanza kujipaka.
Atajipaka mwili mzima. Haya, mwingine. Naam.
Atatayamam kama mwanzo mwingine alivyotayamamu akiwa anaenda kuswali.
Hakuna tofauti ya kutayamamu ikiwa mtu amekuwa ametangukwa na udhu na anapokuwa anahitaji kuoga. Kutayamamu ni kule kule. Sijui mnanielewa jamani. Maulama wengine wanasema unaweza ukatenga mchanga mafungu mawili. Fungu la kwanza kwa ajili ya uso na fungu lingine kwa ajili ya mkono. Lakini wengine wakasema hapana, hilo fungu moja ambalo umepiga mara moja, hilo leo unaweza ukapaka uso ukapaka na mikono. Na katika kupaka kuna ambao wanasema utapaka kuanzia hapa kushusha chini, na kuna ambao wanasema utapaka kuanzia hapa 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 kwenye hizi sehemu hizi hapa. Na hii ndio kauli sahihi. Unapiga pap, mkono huu unaupaka huu na huu unaupaka huu, tayari umeshamaliza. Lakini unaanzia usoni kwanza, alafu mkono wa kulia, alafu wa kushoto. Sawa jamani, eh? Iwe unatayamamu kwa ajili ya kupata udhu au unatayamamu kwa ajili ya kuondoa josho kwamba ulikuwa unawajibika kuoga. Sawa jamani? Hapo tumeelewana vizuri? Naam. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam linniswati allati qumna bitajhizi ibnatihi. Na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaambia wanawake waliposimama kumwandaa binti yake kwa ajili ya kwenda kuzikwa alipofariki. Mtume aliwaambia wale wanawake, ighsilnaha thalatha, muosheni mara tatu, au khamsan, au muosheni mara tano, au akthara min dhalika, au muosheni zaidi ya hapo. In raaitunna, ikiwa mtaona kuna haja ya kumuosha zaidi ya mara tano na kuendelea, ikiwa mtaona kuna haja ya kufanya hivyo, muosheni bimain, kwa kutumia maji, wasidiri, na nini, na mkunazi. Waja'alna fil akhirah, najalieni katika ile mara ya mwisho ya kumuosha, wekeni kafuran, wekeni karafu maiti, au shay'an min kafur, au wekeni kitu kidogo katika karafu maiti, ili kuwa na harufu ile ya kuondoa ile harufu mbaya. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, hukumu alma'i almusta'mal, hukumu ya maji yaliyotumika. Hukumu ya maji yaliyotumika fi tahara, yaliyotumika katika mtu kujitoharishia. Labda kuna mtu ametawadha akabakisha maji, au ameoga akabakisha maji. Je, wewe umeenda kuoga, Ukaoga ukabakisha maji. Mtu mwingine anaweza akayatumia maji hayo kuoga. Mke wako anahitaji naye kuoga, atayatumia maji hayo kuoga? Au kwa kuwa wewe umeyatumia kuoga, basi itakuwa tena hayafai tena mtu mwingine kujitoharisha au kuyaoga. Hapo nyinyi mnajibuje? Maji uliyobakisha, naam, inafaa kuyatumia. Ni kweli jamani? Sisi nimeogea mtu mwingine sasa hata unaona naenda kuogea, inafaa? Inafaa. Alma'u almusta'malu fi at-tahara, maji yaliyotumika katika kujitoharishia, kalma'i almunfasili an a'dha'i almutawaddi'i, kama vile maji ambayo yametengana na viungo vya mwenye kutawadha, kwa maana yani yamebaki kule kwenye chombo. Walmughtasli, na maji ambayo yametengana na mtu aliyeoga, kwa maana maji yamebaki kwenye ndoo. Maji hayo hukumu yake tahirun mutahhirun lighairihi, maji hayo ni tahara na yanafaa kutoharishia kitu kingine, ala sahihi, kwa kauli ambayo ni sahihi. Akikwambia ala sahihi, ina maana masala hayo yatakuwa yana ikhtilafu. Kuna ambao wanasema hayafai, lakini kauli yenye nguvu na kauli sahihi ni kwamba maji hayo yafaa mtu mwingine kujitoharishia. Yarfa'u alhadatha, maji hayo yanaondosha hadathi. Kama mtu alikuwa hana udhu akayatawadhia, udhu wake ni sahihi. Au mtu alikuwa anawajibika kuoga akayaogea maji hayo, lile josho lake linaondoka. Wayuzilu najas, na vile vile maji hayo yanaondosha najisi kabisa. Maadama annahu lam yataghayyar minhu, muda wa kuwa maji hayo hayajabadilika, ahadul awsafi thalatha, moja ya sifa zake tatu, arraiha, harufu haijabadilika, wat-ta'am, na ladha haijabadilika, wallaunu, na rangi haijabadilika. Wa dalilu taharatihi, na dalili ya kwamba maji hayo ni tahara, anna nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama, kana idha tawaddaa, alikuwa anapotawadha, kadu yaktatiluna ala wadhuihi, masahaba walikuwa wanakaribia kupigana namna wanavyokigombea kile chombo alichokitawadhia mtume. Kila mmoja anataka kumalizia yale maji ya mtume aliyoyatumia kutawadha, kwa kila mmoja anayakimbilia. Maulama wanasema ni kwa ajili ya kupata baraka za mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ilikuwa ni kwa mtume peke yake na wala si kwa mtu yeyote. Wal annahu sallallahu alayhi wasallama, na kwa sababu yeye mtume sallallahu alayhi wasallama sabba ala Jabiri min wadhuihi, alimmiminia maji Jabiri kutoka katika chombo chake alichokitumia kutawadha, idh kana maridha, pale alipokuwa ni mgonjwa. Walau kana najasan, ingekuwa maji hayo yaliyobakia baada ya mtume kutawadha yangekuwa ni najisi, lam yajiz fi'lu dhalika, isingefaa kufanya hivyo. Walianna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, na kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallama wa ashabahu, na masahaba zake, wa nisaahu, na wake zake, kanu yatawadhauna fil aqdahi wal atwari, walikuwa wanatawadha katika viungu chungu na katika vyombo ambavyo walikuwa wameviandaa kwa ajili ya kutawadha. Wayaghtasiluna fil jifani, na vile vile walikuwa wanaoga katika vyombo vile ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kuogea. Wa mithlu hadha, na mfano wa vyombo hivyo kama ni chungu au chombo kingine ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kuoga au kutawadhia, la yaslamu min rishashi, hakitosalimika kutokana na cheche. Zinaitwa cheche au zinaitwa nini? Yale maji yanaoruka, cheche za maji zile, yaqa'u fil ma'i, cheche ambazo zinaangukia katika maji, minal musta'mil, cheche zinazotoka kwa yule ambaye anayatumia maji hayo.
Walqaulihi sallallahu alayhi wasallam li Abi Huraira, na kauli ya mtume kumwambia Abu Huraira, waqad kana junuban, na alikuwa na janaba, akamwambia alipokuwa na janaba, kwa sababu Abu Huraira alipita kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na masahaba wenzake. Masahaba wenzake wakamsalimia mtume, wakampa mkono mtume, yeye akajitenga pembeni kidogo, siwezi kumsalimia mtume kwa sababu nina janaba. Mtume akamwambia, vipi, mbona unipi mkono unisalimii, kuna shida gani? Akamwambia, nina janaba ya Rasulullah, siwezi kukupa mkono, mimi siko sawa. Mtume akamwambia, innal mu'mina la yanjus, mu'mini hawi na najisi bwana, mu'mini hawi ni najisi, mu'mini ni tahara. Wewe kinachotakiwa utanisalimia na utaenda kuoga, wala hamna shida. Wa idha kana kadhalika, na ikiwa hivyo ndivyo basi, fa innal maa la yafqidu tuhuriyatihi, fa innal maa, hakika maji, la yafqidu, huwa haukosekani, tuhuriyatuhu, utahara wake, bimujarradi mumasatihi lahu, kwa kule tu kuyagusa maji. Zamani nakumbuka ilikuwa mtu anapokwenda kuchota maji, yani vidole vyako vikidumbukia kwenye yale maji, khalas, yale maji hayafai kutumia kabisa. Maji yametenguka, yanaitwa yametenguka. Maji yameharibika, hayatafaa kutawadhia wala hayatafaa kuoga. Kwa hiyo mtu akienda kuchukua maji kama ni ya kutawadha, anakuwa na tahadhari kubwa, vidole visiingie kwenye yale maji. Kiingia tu kidogo, khalas, yale maji yameharibika. Sasa kwa nini vidole vina shida gani? Vidole vina najisi jamani? Havina. Sasa kwa nini unakuwa hivyo? Hayo yote yalikuwa yanatokea kwa sababu ya watu kutokufahamu dini. Na mtu anapoingia bafuni kama ni kuoga, maji anayaweka kule, anakwenda anachota, kuna chombo cha kuchotea, alafu anakuja kujimwagia kwa huku, ili maji yale anayojimwagia siweze kurudi kwenye kile chombo chenye maji. Maji yakirudi pale, yale maji yameharibika na hayafai tena kutumia. Walikuwa wanafanya Uislamu unakuwa ni mgumu. Kumbe maji haya hata yakirudi pale kwenye chombo, maji yako hayataharibika, maji yako yako safi, unaendelea kuogea, na hata akija mtu mwingine anaweza akayaogea maji hayo. Subhanakallahumma.